Kwanza ningezungumza na wazazi. Kulazimisha mtoto kosi hapo unaharibu. Ndio kwa maana yake hata after mtihani utasikia JAB, tunaita JAB ya bodi ya wale vijana mpita kwenda university, inauliza toto kama unaweza pata nafasi uje urekebishe ile kosi ulikuwa umechukua baadaye. Mimi wazazi ningependa kuambia wacha kulazimisha mtoto ile kosi. Maana yake unaweza patia mtoto engineering, haelewi hiyo engineering. Mtoto anakuambia mimi nataka mambo ya kamera. Sasa sisi kile kitu tunafanya kabla wanafunzi wa kuingia class, ile inaitwa admission, kuna kitu inaitwa orientation. Tunakupatia nafasi ya pili kama unaweza badilisha ile mawazo ulikuwa nayo. Kama walilazimisha hii course ukuwe nayo, tunakueleza hii course ukishamaliza hii course kutakuwa namna hii. Ukifanya hii course hizi ndio challenges ziko nayo, ukifanya hii course ndio benefits utakutana nazo. Usikuwe umekuja kufanya hii course kwa sababu nimetumwa na mzazi. Nimekuja kufanya hii course kwa sababu wewe ndio unafanya hiyo course. Nimefanya hii course kwa maana wewe mwenyewe umeielewa, umeelimishwa sasa. Naifanya itachukua muda fulani, gharama yake ni hii, mtihani inafanywa ni internal ama sorry, ni NEC ama ICM. Na nikimaliza nitaenda wapi? Nikishamaliza. Ndio tusikuwe na mwanafunzi ametumwa na mzazi. Kama umetoka huko Malaa kwetu huko Mumias, ukishamaliza unarudi na hiyo cheti huko Mumias Malaa. Inamaanisha ile funding tumeweka kwako haijatusaidia, haijasaidia wewe, haijasaidia society.